Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo Machi 2 ametembelea eneo katika moja ya viwanja vya makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini NewYork, Marekani, ambalo limetumiwa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kutoa wito kuhusu dharura ya elimu iliyotokana na COVID-19 na kukuza ufahamu kuhusu uhitaji wa serikali kuzifungua shule. Onyesho hilo lilopewa jina Darasa la Janga ni darasa la mfano liloundwa na madawati matupu 168, kila dawati likiwakilisha watoto milioni 1 wanaoishi katika nchi ambazo shule zimefungwa. Huu ukiwa ni ukumbusho mkubwa kuhusu madarasa ambayo yanasalia wazi kote duniani. Kwa mujibu wa takwimu mpya zilizotolewa na UNICEF, shule kwa ajili ya zaidi ya watoto milioni 168 ulimwenguni zimefungwa kabisa kwa karibu mwaka mzima kutokana na sheria za COVID-19. Zaidi karibu watoto milioni 214 ulimwenguni, au sawa na mtoto mmoja kati ya saba, wamekosa zaidi ya robo tatu ya masomo yao ya ana kwa ana. Katibu Mkuu Antonio Guterres akiwa amepita katikati ya madawati hayo ambayo pia yametundikwa mabegi ya wanafunzi amesema
One of the most dramatic consequences of COVID has been the terrible suffering of children and families because of children that cannot attend school.
moja ya matokeo mabaya zaidi ya COVID-19 imekuwa mateso mabaya ambayo watoto, familia wanapata kwa sababu ya watoto ambao hawawezi kuhudhuria shule. Wengi kwa bahati nzuri walikuwa na nafasi ya kufanya kwa njia ya mtandao, lakini kwa watu maskini zaidi ambao hawana mtandao wa internet, tuna mamilioni ya watu walio nje ya shule, na hilo ni janga, janga kwao, janga kwa nchi zao na janga kwa siku zijazo za wanadamu.
Many, fortunately, had the chance to do it at least with virtual means, but for poorest populations without internet connection, just we have millions of people out of
Uchambuzi wa UNICEF wa ripoti ya kufungwa kwa shule umebainisha kuwa nchi 14 ulimwenguni zimebaki zimefungwa kwa kiwango kikubwa tangu Machi 2020 hadi Februari 2021. Theluthi mbili ya nchi hizo ziko Amerika Kusini na Karibea na kuathiri karibu watoto milioni 98 wa shule. Kati ya nchi 14, Panama imefunga shule kwa siku nyingi zaidi, ikifuatiwa na El Salvador, Bangladesh na Bolivia.